Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nataka kuwaonyesha ninavyopika meatball curry, yani mchuzi wa meatball mtamu balaa, na ni very quick kutengeneza au kupika. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo hatua kwa hatua na uwe na mahitaji yote husika. Look at that guys. Kwa hiyo let's do it guys. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchukua nyama yako ya kusaga, weka katika bakuli, chukua chumvi, weka kiasi, kitunguu swaumu, limau, tangawizi pamoja na pilipili manga, na baada ya hapo changanya vyote kwa pamoja kama unavyoona. Na ukishahakikisha viungo vyote vimechanganyikana vizuri na nyama, utaanza kutengeneza madonge kama unavyoona. Na jinsi ya kutengeneza madonge ni kama hivyo, unazungusha tu ni mara moja, na vikishashikana donge moja unaweka pembeni, unamalizia na mengine, mchezo kuisha. Then andaa yako sufuria, weka jikoni, weka mafuta, anza kukaanga vitunguu ambavyo umevikatakata. Kitunguu kimoja tu kinatosha kama unavyoona, na utakaanga mpaka kitunguu kianze kuwa brown, nice and golden brown kama unavyoona hapo. Then anza kuweka hizo meatball zako ndani ya kikaango chako au ndani ya sufuria yako kama unavyoona. Kwa hiyo utaziweka zote taratibu kwa kuzipangilia. Sufuria kubwa itapendeza zaidi au chombo kipana kwa ajili ya kupika mchuzi, au inategemea na size pia ya meatball zako. Kama sio nyingi, hata sufuria ndogo inafaa, lakini hakikisha zote zipate kushika mafuta zikaangike kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo chini ukishaona zimekaza au zimeanza kubadilika rangi kwa mbali, anza kuzigeuza moja badala ya moja mpaka umalize zote. Na utaziacha zijipike mpaka zianze kukaza kwa upande wa pili uliogeuzia. Na baada ya hapo ukiona juice inaanza kukaukia kwa mbali kama hivyo unavyoona inatoa povu, anza kuweka viazi vyako kama utapendelea mchuzi wako uwe na viazi. Na pia kama utapenda kuweka njegere katika mchuzi wako, weka njegere kiasi. Na mimi nimetumia frozen njegere, unaweza ukatumia njegere za aina yoyote. Na baada hapo utaweka curry powder nusu kijiko cha kulia chakula pamoja na pasata, tomato pasata. Kama hauna tomato pasata, unaweza ukasaga nyanya bila maji ukaweka kama nyanya 3, 4 mpaka 5, inategemea na size ya mchuzi wako. Then kama utapendelea pia kuongeza carrot zigrate, then weka. Na baada ya hapo funika na uache ujipike kwa muda. Na baada ya hapo utacheki mchuzi wako, na pia kama utahitaji kuongeza chumvi ongeza, kwa sababu tuliweka chumvi kwenye meatball peke yake, hatukuweka wakati tunapika mchuzi. Na lengo ni viazi kuiva, kwa sababu frozen peas zinaiva mara moja, na meatball hizo obvious zitakuwa ziko tayari kwa sababu zimeanza kujipika muda mrefu. Kwa hiyo lengo ni viazi tu kuiva, then tutegue mchuzi wetu. Kama utakuwa na parsley leaves nazo utaweka kiasi kama utapendelea. Na baada ya hapo changanya vizuri, na ukishahakikisha viazi vimeiva vizuri, kila kitu kiko okay, upakue mchuzi wako kwa ajili ya kuja kuenjoy na chakula chako ambacho umekiandaa. Na uzuri wa mchuzi huu unaweza ukalia chapati, maandazi, mikate ya maji, mkate wa boflo, unaweza ukalia na wali, chochote kile. Na pia kama utapenda kurembesha na coriander leaves juu kama mimi, mwagia coriander baada ya kupakua, na baada ya hapo utaenjoy na chakula chako pendwa. Mimi nimedecide kuulia na wali. Look at that guys, kinavyovutia na taste yake asikwambie mtu ni balaa. Kwa hiyo sina la zaidi wapenzi, msisahau kusubscribe katika channel yangu. Kama utakuwa na swali lolote weka katika comment section. Pia msisahau kulike, na tutasikilizana tena wakati ujao. Kwa herini guys, bye bye.